Karibu sana katika darasa letu la sayansi ya mapishi. Siku ya leo nataka nikufundishe moja ya kiambata kizuri sana ndani ya sayansi ya mapishi. Usipokuwa na kiambata hiki na kuchukulia kama haujaanza programu yetu ya sayansi ya mapishi kabisa. Kiambata hiki kinaitwa tui la nazi. Tui la nazi, tutatengeneza tui la nazi na hapa tuna nazi zetu. Nazi hizi hapa tumenunua sokoni nazi nzima, tukaja tukapasua hizo nazi. Sasa tunataka tujifunze hatua za kufuata ili uweze kutengeneza tui la nazi, yani coconut milk, kwa kutumia nyama hii iliyopo hapa juu. Lakini kabla hatujajifunza kuhusu hivyo vitu, nataka tujifunze kwanza, chagua nazi ya namna gani unapokuwa sokoni. Pili, namna ya kubandua nazi yako vizuri kabisa. Kwa mfano kama hii nazi unaona hiki ni kifuu, tumebandua vizuri kabisa hiki kifuu. Sasa namna gani unaweza ukafanya nyumbani kwako ukabandua nazi yako vizuri kabisa hivi kwa kutumia nguvu ndogo sana. Na baada ya hapo tutajifunza hatua zinazofuata sasa, kama hivi tulivyotengeneza sisi hizi coconut meat tumeshazikatakata tayari. Sasa tunataka sasa tutengeneze nini? Tutengeneze tui la nazi, yani maziwa ya nazi. Nazi unaweza ukaitumia kwa namna nyingi sana. Nazi inatumika kwa matumizi mengi, inatumika kwenye ngozi, nazi inatumika katika kulinda, kutibu mfumo wa chakula, nazi inatumika kutibu magonjwa kama ya pressure, ugonjwa wa kisukari. Nazi pia inasaidia sana hata katika kuboost shughuli za mwili kama una upungufu wa nguvu za kiume. Nazi pia inaongeza hata ufanisi wa ubongo wako kiutendaji. Nazi pia inatibu matatizo mbalimbali wanaosumbuliwa na meno au kinywa ambacho kinatoa harufu mbaya. Nazi pia unaweza ukaitumia katika mfumo tofauti tofauti. Mfano mimi ukichukua hii nazi, mfano ukichukua ile dafu, yale maji ya dafu, kama unapunguza uzito si mazuri sana, na sipendi sana wanafunzi wangu anywe maji ya dafu. Lakini nyama ya nazi hii ya ndani, hiyo ndo ninaoitaka. Kwa hiyo ukishabandua nazi yako hivi, utapata hizi nazi, hizi nyama za ndani. Hizi nyama za ndani unaweza ukazikausha au unaweza ukala hivi hivi vipande hata vingapi na ukajisikia uko vizuri kabisa. Kwa hiyo unaweza ukala hivi hivi ilivyo na penye haina shida. Lakini pia nazi hii unaweza ukaichukua hivi hivi ilivyo mbichi ukatengeneza maziwa ya nazi au tui la nazi. Mbali na hivyo, nazi hii unaweza ukaivunja vunja ukaikausha ukatengeneza poda kama hii. Hii tunaita desiccated coconut, yani ni machicha ya nazi yaliyokaushwa. Ni machicha ya nazi yaliyokaushwa. Lakini mbali na hivyo, kuna poda ya ni unga wa nazi, machicha yale yamesagwa zaidi ukapatikana unga. Kwa hiyo kwa pamoja sasa hivi vitu unaweza ukavitumia kutengeneza chapati, kutengeneza pancake, kutengeneza mikate, cupcake nyumbani kwako. Na mimi hivi ndo ambavyo nimekuwa nikitumia kila siku, nikichanganya pamoja na pumpkin seed flour, unga wa mbegu za maboga. Sasa leo tujifunze namna, tutaanza kwanza kujifunza namna ya kubandua nazi. Tujifunze namna gani unaweza kubandua nyama ya nazi kutoka kwenye kifuu virahisi kabisa. Namna ya kubandua nyama ya nazi kutoka kwenye kifuu virahisi kabisa. Unaona hili zoezi ndilo zoezi ambalo tunaenda kulifanya muda si mrefu, tubandue kirahisi kabisa na tunaenda kujifunza. Karibu sana. Baada ya kumaliza hatua ya kwanza ya kupasua nazi, unaweza ukatafuta kitu chochote ambacho ni kigumu ambacho utapasua nazi zako. Usihofu kwamba watu wengi huwa wanataka zipasuke katika mviringo au duara katikati, yani nusu kwa nusu. Hapana, unapokuwa unatumia njia hii ya kubandua minofu ya nazi kutoka kwenye kifuu, hauna haja ya kuhofia nazi yako itapasukaje. Vyovyote itakavyopasuka inaweza tu ukavuna minofu ya nazi kirahisi sana. Sasa nataka nikufundishe, nina kifaa hiki hapa ambacho unaweza ukakitafuta tu. Kifaa kizuri sana hiki. Ni kifaa ambacho huku kuna sehemu ya kukamatia, huku ni sehemu ya kubandulia. Hii ni chuma. Kwa hiyo hii ndio ninayoitumia mimi kubandulia minofu kwenye nazi, na virahisi sana. Ninachokifanya ni kwamba hatua ya kwanza nachora mstari, nachora hivi, nachora hivi, nachora hivi, nachora hivi, nachora kwa kutumia hii kifaa changu hivi. Hatua ya pili sasa, unaweka vitendea kazi vyako hapa ambavyo vimekusaidia hapa, lakini kuna kitendea kazi kimoja tutaendelea kukitumia. Utachukua kisu chako hiki, unapunguza. Nitakwambia kwa nini tumepunguza katika size ndogo. Unapunguza ukubwa wa hii minofu ya nazi ulioivuna kwa kutenganisha minofu ya nazi na kifuu. Hatua ya tatu sasa naweza nikasema ni kuandaa kifaa chako kitakachokusaidia wewe kupata tui la nazi. Watu wengi wamezoea kutengeneza tui la nazi kwa kuchukua hizi nyama za nazi, yani coconut meat. Wanazitengeneza kwanza, wanachukua hizi nyama za nazi halafu anazitengeneza kwanza machicha, anakuna, anatengeneza machicha halafu analoweka na maji masafi halafu ndo anapata tui la nazi. Lakini tui la nazi la namna hiyo linakuwa limechanganyana au limechanganyikana na maji mengi sana. Kwa hiyo linakuwa sio tui zito, sio tui lenyewe lile. Sasa mimi nataka nikufundishe namna ya kutengeneza tui lenyewe bila kuchanganya na maji ya aina yote. Hii ni mashine yangu inaitwa Panasonic juicer au blender. Hii Panasonic juicer au blender naipenda sana. Imedumu sasa hivi ni kama mwaka wa 3 na inafanya kazi ngumu kama hizi. Unajua nasema kwamba blender imepata mtumiaji. Sasa mimi ndo naitumia kweli kweli kweli. Haisagi juisi, haijawahi kusaga juisi hii. Inasaga vitu vigumu kama hivi. Kwa hiyo kitu kama hiki inafaa sana uwe nacho jikoni. Cha kufanya sasa, tunaanza kuweka. Hii ni sahani. Sahani hii itakusaidia kukatakata hizi nani, kwamba hizi unaona zinapopita hapa zinakatwa katwa, halafu humu inachuja, lile tui linakuwa linamwagika linaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba tunaanza kwanza tunaweka hiki, alafu unaweka hiyo huu ni kama wembe, wembe ambao unakatakata na kuchuja. Ni chujio ambalo lina wembe katikati, chujio ambalo linakata katikati. Baada ya hapo unaweka, lazima ubane, unabana kwa huku, alafu unabana na kwa huku, sorry, unabana kwa huku, unabana na kwa huku, tayari. Kwa hiyo hapa tayari tushapachika blender yetu hii na tunaweza tukaiwasha kujaribishia. Unaona? Kwa hiyo hapa nimejaribishia tayari kile kichujio cha ndani ambacho pia kina wembe Kinazunguka. Kwa hiyo kinasubiri tu niweke vitu ndani nianze kusaga moja kwa moja. Kwa hiyo zoezi letu ndivyo hivyo, tunaanza sasa. Mashine ikisha, unapokuwa unaendelea kusaga utaona kwamba mashine yako inakuwa slow, inakuwa nzito kidogo, haitembei. Funua tu hapa utaona sasa tui letu ndo hili, tunaweka pembeni kwanza, halafu unaona. Kwa hiyo unaona haya ndo mabaki makavu kabisa ile nani yote imeondolewa. Hayo ni mabaki yake. Nilikuwa na nazi zangu kama ulivyoona. Nazi zilikuwa nazi ndogo ndogo, nazi 10. Sasa nimesaga, nimekamua nimekamua, nimepata mili 800, mili 800 za tui la nazi kama hizi unazoziona. Sasa nitatakiwa nilichuje, niweke kwenye glass jar zangu hizi. Kwa hiyo nitachuja. Unaona hii ni tui zito, sijatumia maji yoyote kama ulivyoona. Hatimaye kazi yetu tumekamilisha. Hii ndo tui yetu, tui la nazi ambalo halijachanganywa maji ya aina yoyote. Hakuna maji katika tui hili. Tumechukua zile nyama tulizomegua kutoka kwenye kifuu cha nazi, tulichotenganisha kati ya kifuu na nyama kwenye nazi, tukazikamua moja kwa moja kwa kutumia mashine hii, alafu ikatupatia tui hili. Unaona tumepata mili 800, mili 800 kwa kutumia nazi ndogo ndogo, nazi 10. Nazi ndogo ndogo, nazi 10. Ukienda soko kama la Ilala unaweza ukapata nazi 10 kwa shilingi 4000. Halafu unakuja kukamua unapata mili 800. Halafu unatumia kitu ambacho hakina kemikali yoyote. Bila nazi programu ya lishe bora itakuwa haijakamilika. Bila nazi programu ya sayansi ya mapishi haitakamilika. Tui la nazi tunalitumia katika sehemu nyingi sana. Tunalitumia kama kinywaji. Nimetengeneza vinywaji vingi sana. Ukisoma katika kitabu changu cha sayansi ya mapishi kuanzia ukurasa 343 utakutana na vinywaji mbalimbali ambavyo vinatumia tui la nazi. Pia tui la nazi unaweza ukalitumia katika mapishi yako, katika kurosti samaki, katika kurosti mboga yoyote unayotaka kutengeneza, unataka iwe na mchuzi mzito. Epuka kutumia vitu ambavyo vina kemikali nyingi. Kwa hiyo tumia kitu kama hiki. Lakini pia tui la nazi unaweza ukalitumia pia kama unaweza ukalibadilisha hii tui la nazi kuwa mafuta ya kupikia. Tutajifunza katika video yetu ijayo. Mungu akubariki sana. Karibu sana. Ukiwa na hiki na ukiwa na hiki pamoja na nazi unapata kitu salama kabisa kwa afya yako.